Unaweza ukaona kama ndoto hivi kuhusiana na mazungumzo yangu, mazungumzo yetu na mwanangu miaka 20 baadaye. Namzungumzia Junior hapo, nazungumza naye kwenye miaka 20 ya baadaye, na ikiwa ni miaka 20 baadaye nitakuwa babu kidogo, na nitakuwa nazungumza naye kuhusiana na soka, nikimweleza kuhusiana na kizazi cha sasa cha wachezaji. Najua bado hajafahamu vizuri kuhusiana na kina Ndemla, kina Shomari na wengine mbalimbali wachezaji wa Kitanzania. Nitawaambia hakuna fundi wa mpira Tanzania hii kama Ibrahim Ajib Migomba. Alifanya mpira anachotaka, alikuwa na control na skills za akili kubwa ya mpira, akicheza katika kama hachoki hivi, anatoa assist, anafunga kwa foul na anafunga kwa chenga. Watangazaji walikuwa wanamuita mzee wa makorokocho, maana alikuwa na vitu vingi sana miguuni mwake. Nitamwambia tena hakuna namba 2 bora kuwahi kutokea kama Shomari Kapombe. Anapanda, anashuka na nguvu ya kutosha, ana speed na cross zake zinafika moja kwa moja kwa mshambuliaji. Shomari Salum Kapombe ana uwezo wa kucheza beki ya kati, kiungo wa chini, beki ya pembeni. Shomari Kapombe hata kae nje mwaka mzima, siku akirudi uwanjani anakiwasha ile noma. Hapo tunazungumza miaka 20 baadaye, yeye atakuwa na miaka kama 22 hivi, ambako tutakuwa tunazungumza 23, nikimweleza kuhusiana na mafundo wa mpira kwa kipindi hicho kilichopita miaka 20 ya nyuma. Naye sasa hapo atakuwa ananipa kidogo wale anawaona anaweza kuwafananisha na hao ambao nitakuwa namwambia. Da, nchi imepita watu hii. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Hata huyo mtu beki tatu bora kuwahi kutokea karne ya 21, anakaba, anashambulia, ukizubaa anafinya, anaingia mwenyewe kufunga. Alikuwa na akili kubwa sana ya mpira, alafu alikuwa na nidhamu sana kama mwalimu wa civics. Kuna nyimbo ya msanii mmoja wa zamani anaitwa Jose wa Mtambo. Kuna sehemu anasema kamwili kembamba ila mi namba. Sasa mtu wa aina hiyo alikuwa ni Ndemla mwenyewe. Mwili mdogo lakini hatari, anapiga nje ya 18, mashuti makubwa. Alikuwa fundi sana wa mpira, kiungo mbunifu mpaka bas. Ndemla kiboko. Lakini pia situacha kumwambia kuhusiana na Terminator au Van Damme Haruna Shamte. Hacheki na kima huyu jamaa, alikuwa na nguvu, alafu mtemi anapanda anashuka, krosi zake hatari, anawatungua sana makipa, hatari sana huyu mwanamume. Halafu mwishoni nitawaambia siku hizi kuna mpira au mnarukaruka tu? Mpira wa enzi zetu ndio ulikuwa mpira. Hivi una kumbukumbu nzuri au tunazungumza kuhusiana na virusi vya corona? Na nitakuwa nazungumza mimi au nitakuwa siko sahihi kabisa? Na kipindi hicho nikiwa namwambia nitakuwa niko sahihi au nitakuwa nimekosea? Tunaweza tukajadili kwa pamoja. Kwa sasa mafundi unaowashuhudia kwenye soka hawa niliowataja wamo. Nimemtaja Ibrahim Haji Migomba Ibra Kadabra, mzee wa makorokocho. Nimemtaja Shomari Salum Kapombe kutoka Moro Town. Nimemtaja Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni msaidizi. Lakini pia nimemtaja Said Hamis Ndemla na nimemtaja Haruna Shamte the Terminator kama sehemu ya wachezaji. Lakini pia nimemtaja Jonas Gerard Mkude na naendelea kumtaja miongoni mwa viungo hatari kabisa kuwahi kutokea. Sasa hizo nazungumza na mtoto wangu miaka 20 iliyopita, na mwadisia wachezaji waliokuwepo kizazi hichi kilichopo sasa na ni kipi ambacho walikifanya. Ukimzungumza Mkude miongoni mwa viungo na mchezaji aliyecheza kwa muda mrefu zaidi Simba, miaka sio chini ya 10, na uwezo wake ukisalia kuwa kwenye kiwango kile kile na bado akionekana kama umri unavyokwenda ndo kadiri ambavyo anakolea magari linawaka moto. Wewe una wengine ambao unaweza ukawataja kwenye listi hii tofauti na hawa niliowataja, na nyongeza tu kwa sababu hatupingani, tunaendana kwa data. Ongeza kwenye idadi ambayo nimewataja. Wewe mtoto wako kwenye miaka 20 baadaye utakuwa unamhadisia kuhusiana na kizazi kipi na uwezo gani ulioshuhudia na mengine mbali mbali. Miongoni tu mwa ndoto yangu na mazungumzo tutakayoyafanya, mengine yatakuwa ni kuhusiana na staili ya soka ilivyobadilika, lakini pia hata uwekezaji na Kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu hizi kwa zaidi ya miaka kadhaa iliyopita, 36, 35 klabu zimeanzishwa, lakini mfumo wa mabadiliko unafanyika mwaka ama miaka ya baadaye sana, miaka 80 na huko ambako ndo Simba wamejitahidi walau ndo wameingia kwenye mfumo wa mabadiliko, lakini Young Africans bado wanapambana kuweza kuona namna ya kuweza kuingia na kuwa kwenye mfumo huo wa uwekezaji ambao unaweza kuongeza chachu kwenye kipato, lakini pia tukaondokana na hizi lawama za hapa na pale na mengine mbalimbali. Kwa hiyo yote yametokea kwenye miaka hii, lakini Simba pia wamefanikiwa kuwa na uwanja ama walifanikiwa kuwa na uwanja kwenye miaka 2019 na 20 ambako na yenyewe itakuwa kwenye mazungumzo. Aliyefanya historia hiyo kubadilika atakuwa ni unamzungumza Mohamed Dewji wa kipindi hicho, namwadisia mwanao ama nitakuwa namwadisia mwanangu kuhusiana na hicho ambacho kiliweza kutokea. Karibu tena, ungane nami na baada ya hapo utaweza kuhakikisha kwamba una subscribe ili kuweza kuhakikisha unazipata taarifa hizi mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kwa zile ambazo utakuwa unataka kuzifahamu ama unazifahamu, lakini tutakufahamisha kwa undani zaidi chimbuko na mengine mbali mbali. Yako mengi ya kimichezo, lakini endelea kuungana nasi na kadiri muda utakavyokwenda tutakuunganisha na kufahamisha pia kwa yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi.